Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bodi na wajumbe wa Bodi ya Wakurugenzi, karibuni katika banda letu la Benki ya Azania. Awali ya yote nichukue nafasi hii kutoa utambulisho kwa waandishi wetu wa habari ambao wako pamoja na sisi siku ya leo. Nianze kwa kumtambulisha mwenyekiti wetu wa bodi ya Azania Bank ambaye yuko kushoto kwangu, Profesa Godius Kahyarara, ambaye pamoja naye yupo mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Mr. Alphonse Kieba, lakini pamoja naye tuko na mkurugenzi mtendaji wa Azania Benki Mr. Charles Itembe, lakini pia tuko na mkurugenzi mjumbe wa bodi ya wakurugenzi pia Mr. Rashid Mchata, na pamoja nao tuko na wadau wetu ambao ni sehemu ya wanahisa kutoka NSSF, mkurugenzi wa uendeshaji kutoka shirika la hifadhi ya jamii la NSSF, tunaye mkurugenzi wa rasilimali watu, Director of Human Resource, kutoka shirika la hifadhi ya jamii NSSF, na mwisho tunaye meneja wa kanda ya Ilala wa shirika la hifadhi ya jamii NSSF. Nichukue muda mrefu, lakini nipate nafasi hii kumkaribisha mwenyekiti wetu wa bodi aweze kuongea machache kwa ufupi kwenu waandishi wa habari ili muweze kufahamu kidogo kuhusiana na benki yetu ya Azania. Karibu mwenyekiti.
Asante. Kwanza karibuni katika hiki kikao rasmi. Nadhani mmekuja kuuliza maswali, kwa hiyo sitachukua muda mrefu kueleza benki. Benki imeshajieleza, imeshajiuza kwa maana ya kuwa washindi wa pili. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii kuwapongeza wafanyakazi na management kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya na inaonekana na jamii imeiona. Kwa hiyo kwa hili tuwapigie makofi. Tuwapigie makofi kwa sababu nakumbuka wakati naingia nilikuwa mwenyekiti, tulikuta benki ilikuwa ndio wanasema ina struggle, inataka kunyanyuka, lakini management wametushangaza kidogo kwa sababu ndani ya muda mfupi sio kunyanyuka tu basi wanakimbia, kwa sababu ni kama wanapaa, nadhani amesema hiyo, kwa sababu katika muda mfupi kutoka kwenye hasara ya mabilioni kuingia kwenye faida ya mabilioni sio kitu kidogo. Waliosoma mambo ya biashara na makampuni watatuuliza, labda tutawauliza wao ni uchawi gani waliotumia kurecover ndani ya muda mfupi, lakini kwa kweli wamerecover sana, na sisi kama board tunawaahidi kwamba tuko tayari kuwasaidia. Labda nichukue nafasi hii kwa wenzetu wanaotoka katika hifadhi ya jamii. Hii benki mimi nadhani ndio benki pekee ya Watanzania katika hesabu zote utakazopiga. Nadhani mabenki mengi yalibinafsishwa, hata kama serikali ipo ni asilimia kidogo 20, 30, 5, 10, lakini nadhani hii ndio benki pekee naweza kusema Watanzania wana 100%. Kwa hiyo ndio benki ya Tanzania. Sidhani kama kuna benki nyingine ina sifa kama hiyo. Wanaweza kuwa na sifa nyingine, lakini kwa hii na uhakika, labda mtanisaisha, nadhani Azania Bank katika benki za biashara ndio benki tunaona bado ipo katika mikono ya umma. Kwa hiyo tuitumie, na sisi na NSSF tumeitumia sana na tutaendelea kuitumia. Sisi ni kati ya shareholders, tutaendelea kuwa shareholders na tutaendelea kuwa shareholders. Kwa hiyo kwa kifupi niwakaribishe, kama mna maswali mtuulize, lakini benki iko wapi nadhani mmeona wenyewe. Kuna hii nadhani ni ushahidi kwamba ni ya pili katika mashindano, basi tuchukue ni ya pili. Vigezo vingine watatuambia. Asanteni sana.
Labda mimi nianze kwa kukuuliza hapo hapo, ushindi wa tuzo hii unamaanisha nini kwa benki ya Azania?
Mimi nadhani ushindi kwanza ina maana umeshinda, ina maana umewashinda watu, ina maana kuna watu wangependa kuchukua hiyo nafasi ukawashinda. Na wale majaji nadhani sio majaji wa kawaida, wale ni wa kimataifa. Na mashindano haya yalikuwa ya kimataifa. Kuna mataifa zaidi ya 50 nadhani hata kwenye World Cup hayafikii. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba huu ushindi unaonyesha kwamba yale ambayo benki inayafanya watu wanayaona, wanayatathmini na wanaona kabisa kwa vigezo mbalimbali benki iko juu. Kwa hiyo sisi ni changamoto kuhakikisha ili benki iwe juu katika kila eneo, ni kitu gani cha kufanya, lakini ule mtaji wa kuanzia kuwa juu tuna imani tuko juu.
Okay.
Ndio.
Kwa kawaida kwa mafanikio kama haya kupata tuzo, naamini kabisa yanaendana na mambo fulani ya kujivunia katika kipindi hicho ambacho umepewa tuzo.
Unaweza ukasema ni kitu gani ambacho mnajivunia zaidi mwaka huu 2018?
Mimi kwanza kwenye hii benki katika muda mfupi niliokaa, mimi nadhani ile teamwork spirit wazungu wanapenda kusema, tuseme huwezi ukajenga kampuni ya watu ambao wamesambaratika. Makampuni mengi duniani yanasambaratika hapo hapo. Kwa hiyo lazima kampuni iwe na dira yake. Lakini wafanyakazi walio ndani ya kampuni lazima wawe kitu kimoja. Lazima wawe kama ndugu, lakini huwezi kuwa na kampuni huyu anaenda huku, huyu anakwenda huku, mkija jumlisha mtajikuta mnazunguka pale pale. Lakini hii benki ninavyoiona, wafanyakazi wameshikamana, ni kama familia moja, na pale nadhani kuna picha umeona wanakula chakula cha pamoja. Vile sio vitu vidogo. Kuna mtu anakuambia mwaka mzima hajawahi kusalimiana na fulani. Hiyo kampuni iangalie sana. Kama ina mafanikio basi labda kama anatumia uchawi uchawi na nini miujiza. Lakini ndio maana neno team ina maana kubwa sana. Hata katika soka haiwezekani wengine wanafunga magoli wengine wanaachia. Kwa hiyo katika teamwork inayoiona na uhakika wote wanakwenda mwelekeo mmoja, wote wanajua wanatakiwa kushinda na wote wanashinda. Kwa hiyo kwa hiyo spirit na uhakika benki itafika mbali sana zaidi ya hapa ilipo. Kwa hiyo kama mtataka kuachia, shauri yenu. Lakini kama mnajua vitu vinavyosambaratisha makampuni huwa ni vichache sana, lakini kikubwa kuliko vyote huwa ni majungu. Hasa majungu yanazaa vitu chungu mzima, chochote kibao utakitumbukiza kwenye hicho chungu cha majungu. Lakini ukiweza kucontain hivyo vitu mtafika mbali, na mimi naona Azania itafika mbali. Ina kila sababu ya kujivunia pale ilipo.
Mwelekeo wa serikali sasa hivi ni kuwa na Tanzania ya viwanda. Benki ya Azania ina mikakati gani ya kuisupport kauli mbiu hii?
Ya kwanza mimi nadhani katika eneo hili na lenyewe inabidi benki ijivunie, kwa sababu huwezi kujenga viwanda una pesa, lakini sio kila pesa utakayoweka katika viwanda utafanikiwa, lazima uwe makini. Kwa hiyo Azania wamekuwa na wamefika, wamejiongeza tuseme. Kwanza ukiangalia katika mipango yao wanaangalia ni maeneo yepi wanasaidia, ni kule ambako kuna ufa fulani kwamba usipokwenda watu fulani hawatafika. Kwa mfano katika mradi huu wa sukari wa Mkulazi, ambapo sisi ni kati ya washiriki kule, kwa kweli wamefanya kazi kubwa sana. Zile fedha ambazo wameingiza kule, na imani wa Tanzania watawakumbuka. Ni pesa wanadhani ni nyingi, ile pesa ni ndogo, lakini madhara yake ni makubwa, kwa maana ya kusaidia Watanzania walio wengi. Nchi yetu bado kilimo tunahitaji kukifanya kiwe cha kisasa. Wazungu wanasema modernization. Ukiangalia kila statistics, unaona miaka ya 60 tulivyokuwa na leo tuko vile vile. Nilikuwa naangalia kwa mfano kwenye kahawa, wakati tunapata uhuru Tanzania ilikuwa ni nchi ya pili kwa kahawa duniani, lakini leo ni ya 19. Ina maana kuna tatizo. Ukiangalia wakati wa serikali ya awamu ya kwanza walikuwa wanalima hekta karibu 50,000. Leo tuko kwenye 30,000 40,000, ina maana kuna tatizo. Ukiangalia ile wanasema productivity, sijui Kiswahili chake nini, maana kwenye uchumi tunapataga shida sana ya tafsiri ya maneno ya Kiswahili, unakuta maneno matano sita unazungumza kitu hicho hicho. Ila mifano ndio watu wataelewa. Mwaka ya 60 Brazil walikuwa wanavuna kwenye heka moja robo tani ya kahawa, na Tanzania ilikuwa hivyo hivyo robo tani ya kahawa. Leo hii Brazil wanavuna tani 1.5 kwenye eka moja, Tanzania bado tuko pale pale. Kwa hivyo vitu nadhani ni changamoto ambazo benki kama hizi na wataalamu inabidi waingie pale, waingize utaalamu, nchi iende mbele. Tunaweza tukawa tunalima sana, lakini kumbe tunalima ardhi kubwa ambayo haina sababu. Brazil wamepunguza sana ile ardhi wanayotumia kwa kilimo, lakini wameongeza sana mavuno. Kwa hiyo hapo unaonyesha kabisa kwamba utaalamu umeingia. Kwa hiyo kazi ya benki ni hiyo, kutoa fedha ambazo zitafanya kilimo kiwe cha kisasa, wakulima watumie mbolea, wakulima watumie utaalamu, wakulima wawe na uhakika wa kufika sokoni. Kwa hiyo hicho kitu benki naona mwelekeo huo wanao, na hata ukiangalia mipango yao yote wanaelekea huko.
Kingine muhimu sana katika benki ni mikopo, na uchumi wa sasa mtaani ukiingia watu wanalalamika, misemo mbalimbali inasemwa kuhusiana kuelezea jinsi ambavyo hali ni ngumu kiuchumi. Na mikopo kama nilivyosema ni muhimu sana, lakini katika hali hii ya sasa hivi Azania ina unafuu wowote kwa maana ya riba na upatikanaji wa mikopo kuendana na hali halisi ya sasa?
Azania ina unafuu. Kwa mfano na imani hii mipango ambayo sisi kama NSSF tunawapatia, kwanza tuna advantage ya kuomba kibali Benki Kuu kuchaji riba ambayo iko chini kidogo. Kwa hiyo hiyo ni advantage mojawapo, lakini hii swala la kusema kuna hali ngumu mtaani, mimi siamini sana kwa sababu uchumi wa rahisi rahisi na yenyewe na madhara yake. Ningependa ile discipline iwepo, sio mtu akipewa pesa tu aitumie anavyojua yeye. Mimi nadhani discipline iendelee. Hali sio mbaya sana. Kuna exaggeration wanasema, lakini mimi sijaona tofauti kubwa. Nisingependa kubariki hayo maono, sio sahihi sana. Watu wawe na uhalisia.
Mwisho kabisa kwako, kabla sijaenda kwa MD, ni hivi karibuni pia kumekuwepo na haya masuala ya kuyumba kwa uchumi kama yanavyosemwa. Baadhi ya benki zimeshindwa kukidhi vigezo, zimefungwa. Lakini tunaona Azania bado inazidi kudunda, na kwa kile ambacho umekisema hapa sasa hivi sioni kama inaweza ikafikia huko. Nini hasa nguvu ya Azania?
Kwanza mimi nadhani nguvu ya Azania ni wale wanaomiliki Azania wenyewe. Kwa mfano NSSF, na uhakika sio shirika itakaloyumba, labda sisi tutakapoondoka. Lakini kwa jinsi tulivyo na tulivyojipanga, sidhani kama tutayumba. Kwa kuwa naangalia mwaka huu tu kwa mfano, tumefunga mwaka na trilioni 1.13. Sasa mpaka ije kuisha hiyo, kama tunaiba tutakuwa tushafunga wote, tumekwisha. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba ule uwezo wenyewe wa wanaohimiliki Azania ni mtaji. Labda tutoe wito kwamba wasione aibu kuisaidia benki, maana huwezi ukawa na nyumba unaenda kula kwa jirani. Maana yake nini? Ni kwamba wale wanaomiliki Azania wajiulize kwa nini waliwekeza mitaji kule. Wakishaelewa ni kwa nini, basi wapeleke fedha Azania. Huwezi ukawa wewe unamiliki Azania, pesa yako yuko benki fulani. Nadhani ungeanzia na Azania, ukishaona hapa sasa inatosha, ndio unakwenda sehemu zingine. Kwa hiyo hiyo mimi na uhakika ndio mtaji wa benki ya Azania. Na sisi kama NSSF tunasema labda mpaka nitakapoondoka kama mkurugenzi mkuu nitaendelea kuitumia Azania mpaka siku ya mwisho. Sijaona kasoro yao na wala sijaona ni kitu gani ambacho wanashindwa kukifanya kinachofanywa na mabenki mengine. Tutakifanya, nitachukua moda ya Wachina. Wachina ukiangalia duniani mabenki makubwa manne yote yako China, kwa sababu yanatumiwa na serikali ya China. Nakwambia bwana, utawekaje pesa huko kwa wakati sisi tuna benki yetu? Kwa hiyo na sisi tutatumia hiyo. Hiyo ndio siri ya benki ya Azania. Lakini mabenki yanayofungwa mimi nadhani yajitazame, kwa sababu huwezi ukaanzisha benki umetarget tu chanzo kimoja, kile kikifungwa na benki inakufa. Kwa hiyo mimi nadhani hii ni adjustment ambayo inatokea, tuikubali katika uchumi. Baadaye uchumi ukishatulia, wale watakao kuwa hawakustahili kuwepo wataondoka, lakini watakaobaki na uhakika watakuwa imara sana.
Asante sana kwa majibu yako mazuri na yenye nyama za kutosha. Mwenyeji wetu, naomba tuanze na shughuli inayoendelea hapa katika viwanja vya Sabasaba. Kama mtu ndio amekuja kwa mara ya kwanza hapa ndani na nimeona ofisi nzuri inapendeza, ni huduma gani ambazo atarajie kuzipata hapa ndani?
Mtu anayeingia kwenye viwanja vya Sabasaba ategemee kupata huduma zote za kibenki ambazo angeweza kupata kupitia tawi lolote lile la Azania Bank, ambapo tuna matawi zaidi ya 17, tuna tawi lingine la 18 ambalo tumelizindua hivi karibuni. Kwa hiyo atapata huduma za kuweka pesa, za kutoa pesa, za kufungua akaunti, za kuapply mkopo, za kupata facility za trade finance, za kupata mikopo ya consumer loan, kwa maana mikopo ya mtu moja moja, mikopo ya kitaasisi, mikopo ya customer wakubwa corporate loan, na mikopo ya customer wakati SME. Hizo huduma zote zinapatikana hapa kwenye jengo la Azania. Kwa hiyo hakuna kitu chochote ambacho atakosa kwa kukosa huduma ya kibenki. Kwa hiyo nawakaribisha Watanzania wote ambao wana visit Sabasaba wajue kwamba Azania ipo kwa ajili ya kutoa huduma zote za kibenki kama ambavyo wangeweza kuzipata tawi lolote la Azania Bank.
Kwa maana nyingine ni kwamba kile ambacho utakipata labda makao makuu kwa asilimia kubwa utakipata hapa, ama katika ofisi zingine, ama zilizopo katika matawi mangapi so far?
Matawi 17, 18 tumefungua Dodoma. Tutalitangaza rasmi muda mwafaka utakapofika. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba mteja anayekuja hapa wa Azania Hata wa benki nyingine, kwa sababu tuna huduma ya Umoja Switch ambayo mabenki zaidi ya 25 ndani ya Umoja Switch, kwa wateja ambao wanakuja kutembelea mabanda ya Sabasaba wanaweza wakaendelea kupata huduma hiyo kwenye banda la kwetu na kutumia ATM ya kwetu. Na bahati nzuri, labda niwe mkweli kwamba hakuna benki ya Umoja Switch ambayo ina ATM. Kwa hiyo upatikanaji pekee wa pesa taslimu unaweza ukaupata hapa kupitia kwenye ATM yetu. Kwa hiyo mabenki mengi ambayo yamekuja hapa ndani ya Umoja hayajaweza kujipambanua na kuweza kutransact cash, lakini hapo unaweza ukaipata kwa Azania.
Interesting. Ukiwa unaingia ndani ya viwanja vya Sabasaba utakutana na kibanda cha TanTrade ama kliniki ya biashara, na mmepewa nini shukrani kwa kuchangia katika kuifadhili. Nini hasa kiliwasukuma kufadhili mradi huo?
Azania imeguswa sana na uanzishwaji wa kliniki ya kibiashara. Kama jina linavyojieleza ni kwamba kliniki ya biashara inalenga katika kutatua au kutoa suluhisho la changamoto wanazozipata wafanyabiashara. Sasa Azania kama benki ambayo tayari iko kwenye soko iko bega kwa bega kuungana na TanTrade kwa ajili ya kutatua changamoto za wafanyabiashara. Na changamoto za wafanyabiashara zinajulikana. Moja ni upatikanaji wa mitaji, ambapo sisi kama benki kazi yetu ndio hiyo, na tunatoa mitaji katika ngazi zote za wafanyabiashara, wadogo, wakati na wakubwa. Na pia changamoto zingine ni pia katika mambo ya security, ambayo sisi benki ya Azania ni kweli tunahitaji security, lakini kuna baadhi ya maeneo ambayo tunaweza tukafanya hata contract financing kwa kuangalia watu wameingia agreement zipi za kibiashara ambazo sio lazima uhitaji nani collateral ili uweze kupewa hizo fursa za kibiashara. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba hii kliniki ya kibiashara imekuja wakati wa mwafaka kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania, na ni mlango, ni dirisha ambalo litakuwa linagusa maeneo mengi, kwa sababu hii kliniki inakuwa inahusisha taasisi mbalimbali ambazo zinahusika katika chain nzima ya biashara. Ukizungumzia BRELA, ukizungumzia TAT, wale ambao wanatoa vibali kama TBS, all those zinashiriki katika kutoa suluhisho la biashara. Kwa hiyo tunasema kwamba sisi kama Azania, benki ambayo ni ya Kitanzania, hatuna sababu ya kutoungana mkono na TanTrade ili kutoa suluhisho kwa wafanyabiashara walio wengi ambao wanataabika.
Sawa sawa. Mwisho kabisa, labda nikupe nafasi yako wewe mwenyewe kusema neno la muhimu kabisa kuhusiana na shughuli za Azania na kile ambacho tutarajie zaidi.
Kwa hakika ndugu mtangazaji, mimi napenda tu kuwaambia Watanzania kwamba waitumie sasa Azania kwa ufanisi wao, kwa sababu ni benki ambayo sasa imeishatoka katika stage ya chini, inakimbia kwenda kutoa masuluhisho mengi kwa ajili ya wafanyabiashara. Lakini pia kama mwenyekiti wangu alivyokwisha ongea ni kwamba nyuma ya Azania kuna shareholders ambao ni very strong, wana mitaji mikubwa. Kwa hiyo Azania sio benki ambayo ni hafifu. Azania waione kwamba ni benki ambayo ni very strong na yenye going concern ambayo sio ya leo, sio ya kesho. Mpaka wajukuu na vitukuu wataikuta Azania bado inadunda. Lakini Azania ni benki ambayo pia ni ya Watanzania, kwa sababu kama umechangia mifuko ya hifadhi ya jamii ambayo imewekeza kwenye hii benki, maana yake ni kwamba kwa namna moja au nyingine Azania inakuwa own na Watanzania walio wengi, private na public, wote wana own Azania. Kwa hiyo waendelee kutuma bidhaa hizi za Azania ambazo ni nyingi kama nilivyokwisha zisema, na watafaidi kutokana na huduma zetu ambazo tunazitoa. Bahati nzuri ni kwamba tuna wafanyakazi ambao wana weledi mkubwa katika sekta ya fedha na wako makini sana katika kutatua na kutoa huduma zote ambazo zinatakiwa na kupewa mfanyabiashara au mtu yeyote ambaye anahitaji huduma za kibenki. Kwa hiyo wakaribie na tuweze kuwahudumia kupitia matawi yetu 17 yaliyopo nchini, na la 18 tumefungua Dodoma, na lingine mwezi huu tutaenda Morogoro. Kwa hiyo karibuni sana Watanzania, mtumie huduma zote za kibenki, kuanzia mikopo, kufungua akaunti, huduma za intaneti, huduma za mobile benki, pamoja na huduma nyinginezo ambazo tutaendelea kuzileta sokoni.
Sawa sawa, asante sana kwa majibu yako mazuri.
Mheshimiwa Charles Tembe. Na labda nitoe fursa moja kutokana na muda kwa mmoja wa wajumbe wa bodi aweze kusema lolote ambalo anahisi alikuwa linamwasha aweze kusema. Karibuni sana.
Asante mtangazaji. Mimi kama mjumbe wa bodi wa Benki ya Azania ninapenda sana kwanza kumpongeza rais wetu ambaye yeye amekuwa ni mzalendo namba moja ili kuifanya nchi hii iweze kujitegemea. Sasa sisi kama wajumbe wa bodi ya Azania ni katika kuunga mkono ile juhudi ya rais wetu kuifanya hii benki ya Azania iweze kutoa mchango mkubwa katika kuiendesha nchi, amini kuchangia kwenye pato la taifa na hasa katika kutoa mikopo na mambo mengine ambayo yanaendana na uwezeshaji wa kiuchumi. Kwa hiyo rai yangu kwa wote ambao wanaweza kuitumia benki waitumie benki hii ili waweze kunufaika na hatimaye waweze kujikwamua kiuchumi. Asante sana.
Asante sana. Na sasa nirudishe mic kwako, utufungie rasmi kwa sababu ndio uliyetufungulia. Karibu kaka.
Asante sana. Ni washukuru waandishi wa habari. Nafikiri ujumbe umeupata. Mwenyekiti wa bodi ameelezea kwa kina, na pia mkurugenzi mtendaji na pia mjumbe pia wa bodi ya wakurugenzi. Na niendelee kuwasihi Watanzania waitumie benki ya Azania, ni benki yao. Wafahamu kabisa hii ni benki yao. Kwa hiyo nawashukuruni sana.